Mambo vipi Aaliyah?
Shwari, mambo vipi?
Safi. Kwenye swala zima la mahusiano, hasa kwenye swala zima la kuingia kwenye ndoa, pengine tutarajie kusikia chochote kutoka kwa Aaliyah?
Ndugu yangu, ndoa ni baraka. Na mimi sio mtaalam sana kwenye hayo mambo, ila navyojua vitu kama hivi hauvipangi. It's not planned, you know. Ni riziki pia. Kama riziki yako ipo na Mwenyezi Mungu kakuandalia kwa muda sahihi na muda mwafaka utakaofika, itakufikia.
Siri ya Aaliyah kupata jina kubwa ndani ya kipindi kifupi. Unafahamu watangazaji wamehasa, wamepambana kwa miaka mingi, lakini imekuwa ni ngumu kupata jina ama kusimama kwenye peak. Unafikiri siri ya kwako wewe mpaka umepata nafasi ndani ya muda mfupi sasa hivi ni miongoni mwa watangazaji wa kike ambao wana jina kubwa na wanafanya vizuri?
Just stay focused, you know. Kuwa focused na kazi yangu, working hard, heshima. Unajua heshima sio tu shikamoo, kumsalimia mtu, sijui kumpisha mtu akae. No, no, no. Heshima inaanza hadi kwako wewe mwenyewe, kwenye kazi yako. You need to respect your job. Fanya kazi yako on time, kwa bidii. Know what you want. Stay focused.
Okay, Refresh ni miongoni mwa show ambazo zinafanya vizuri kwa sasa hivi. Na watu wengi wanatazama na kadhalika, ingawa baadhi ya watu wanasema kuna wakati mbona kama stori za familia ya Diamond Platnumz zinakuwa zinachukua nafasi kubwa zaidi, familia sana sana. Nini hasa shida ambayo unashindwa kufikisha na watu wengine pia?
Now let me tell you, this is the thing, so kama tuna favor or anything, ila I'm pretty much sure huwezi kuachia story ambayo unaiona kabisa this is any hit, ni story ambayo ni hit, ukaiacha tu just like that. Lakini sio kama unavyozungumza, I don't know, ila it's not like kwamba tunawapa wao favor nyingi, lakini as I said, huwezi kuacha story ambayo unajua kabisa hii story hatuwezi, yani haiwezi kulala, lazima tuende nayo, you know what I mean. Familia ya WCB ni familia ambayo wote tunajua ina matukio every now and then. Kwa hivyo tukiwa tuna keep up na hiyo, ndo ile inaonekana kama vile kwamba ni vitu ambavyo tunavizingatia sana, lakini sio kama ni vitu ambavyo tunavizingatia sana. Pia tunakuwa na stories zingine ambazo zinakuwepo. Kama ni mfuatiliaji mzuri, then you know what I mean. Yeah.
Asante sana Aaliyah.
Asante.